Siku ya jana nyota wa muziki huo Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu waliruhusiwa kutoka hospitali. So ilikuwa ni good news na nimependa Zuchu anaendelea kurecover taratibu. Sasa hivi anapungua taratibu kabisa, anarudi kwenye ule mwili wake wa kawaida, nasi tunamwombea aweze kurejea kwenye mwili wake wa kawaida, aendelee kutupa ma hit song na ngoma kadha wa kadha. Na moja kwa moja ule msafara wa magari ukatoka hospitalini pale kwenda Mbezi Beach jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania, nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo pale walimkuta Bi Sandra, anamzungumzia MAMA DANGOTE. Sasa hii clip kuna namna watu wameitafsiri tofauti, sijui kama ndo hivyo ambavyo MAMA DANGOTE alimaanisha au la. Zuchu alimsalimia shikamo mama, alafu MAMA DANGOTE sijui kama hakusikia au aliitikia kwa sauti ya chini, kwa hiyo kwenye hii video hakusikika kama ameitikia. Alafu Zuchu pia akamwambia nimekuletea mume wako, then MAMA DANGOTE hakusikika akijibu chochote. Sasa sijui kama hii video ilihaririwa, I mean ilieditiwa au la. Ndo maana hatukusikia kama MAMA DANGOTE amejibu chochote au la. Na watu wengi sana wameanza kumshambulia MAMA DANGOTE. As you know, kulikuwa kuna maneno kwamba Bi Sandra pamoja na Zuchu hawako sawa. Kwa hiyo watu wakahisi pengine hakujibu kwa sababu hawako sawa. Hebu tazama hapa.
Odi. Haya, odi, odi, odi. Dada mke mwenza si nani?
Mke mwenza. Hauna chako. Mama. Nimekuletea mke mwenzako. Umejipangaje? Usijui jinsi ya kutoboa.
Leta mtoto.
Wewe mwanamke mwenza. Unapima mdomo?
Nambana, anapiga nyayo. Fanana.
Kwa kweli katika sura yako ni
Sasa tukafanana Tiffah.
Hongera na wewe kwa kuzawadi.
Kuwa ndizi akakuwa mwanangu,